Klabu mbili wanacheza kwa kuogopa, kila mmoja katika kila klabu anacheza kwa hofu kidogo, lakini kama nakwambia hivi Al Ahly kwa sababu nyumbani Tanzania, kama kuna mechi nyingine sio lini, tarehe ngapi?
Yeah. Sijajua ni tarehe ngapi, lakini this December.
Aha. Aha, Disemba nyumbani Misri, sio? Haya, mimi ni Misri, hamna shida, lakini ukiona kama mazingira tofauti haya, na pia yani tuseme kweli, pia wachezaji wa Tanzania ni wazuri kweli. Haya, mimi nasema hivi, mimi ni Misri, unaona, hamna shida, napiga tabasamu bila kwa chaya kwa, lakini tuseme hivi, mechi ilikuwa mechi nzuri na nilitaka kama Al Ahly, nakwambia hivi, kiwango chake sio hicho, na wewe unajua hivi, kwa sababu unajua na Al Ahly ni timu kubwa na klabu kubwa sana barani Afrika na duniani, sio?
Unazungumziaje Yanga walipocheza?
Ni hakika au unaamini hivyo au?
Yeah, I believe.
Haya, hamna shida. Bas, haya hamna shida.
Vipi Yanga, unawazungumziaje Yanga walipocheza leo?
Mimi nilikwambia kama maklabu mawili wanacheza kwa hofu, sijui kwa nini kila mmoja anapita yani
Ni mbinu tu, wanasikiliziana ili kuona nani atakayetoa nafasi ya kukosea ili mwingine hapo.
Ando, wanaogopa kukosa mpira, lakini michezo ni yani, mimi nilikuwa nafurahi kwa sababu naona mechi nzuri, lakini nataka zaidi yani kama Al Ahly kama Yanga nini, nataka zaidi kiwango cha juu kabisa ili tufurahi kwenye mechi.
كلموا عرب شوية.
Nitkalem arabi shwaya, haya hamna shida, naongea Kiarabu na Kiswahili kama maji. Chagua wewe.
هل وجدتم في صعوبة في هذه المباراة اليوم؟
Naongea kwa Kiarabu hamna shida.
قوي قوي بالسواحل.
Bilswahili.
قوي أكلمك عربي قوي بالسواحل.
Changamoto ni kama Al Ahly inacheza nje, kwa hivi nahisi kama sio kiwango chake. Kwa hivi Yanga pia walikuwa wanacheza sijui kiwango chao sio kama hicho, na niliona mechi hii ni wachezaji wana hofu kidogo, sijui kwa nini.
وفي فرق بين يانغا والسيمبا، فرق سيمبا ويانغا في المباراة التي لعبتم.
Umehisi? Mimi nilitazama mechi ya Yanga na Simba. Aha, ilikuwa wiki iliyopita, sio? Ilikuwa mechi hatari sana kweli. Lakini naona inategemea kiwango cha Al Ahly, nakwambia imeshukwa kidogo. Imeshukwa kidogo.
Bwana, mimi nataka nikuulize swali moja tu kwamba Al Ahly kwa siku za hivi karibuni amekuwa akija kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, amekuwa ni ngumu sana kupata matokeo hasa kwenye vilabu vya Tanzania. Nadhani kwa soka la Tanzania limeendelea kwa kiasi gani ambalo na mpaka sasa hivi inampa tabu kwa timu kutoka ukanda wa kaskazini?
Na inaendelea kwa namna nzuri. Namna nzuri. Naona kama timu inapanda kwa kasi.
Kitu gani kimechangia pengine? Kitu gani kimechangia?
Mimi sijui kwa nini wanasema kama makocha nini, kuna tatizo kwenye namna ya nini kwenye idara ya Yanga kuna tatizo, mimi sijui. Niambie wewe.
Mimi nakuuliza kwamba kitu gani ambacho kimechangia mpaka soka la ukanda wa Afrika, la ukanda wa CECAFA huku Afrika Mashariki kuwa gumu mpaka kumpa tabu Al Ahly anavyokuja kwenye viwanja hivi vya ukanda wa Afrika Mashariki inakuwa ni ngumu sana kupata matokeo.
Aha.
Pengine kitu gani kimechangia hilo?
Haya, mimi naona kama inategemea mazoeo. Kama wewe umeshazoea kufanya au kucheza kwenye mazingira kama haya, wewe hamna shida. Lakini kama nakwambia hivi, kama ukicheza nyumbani Misri, utaona mechi inategemea hali ya wachezaji na makocha nini. Kwa hivi mpango wa kila timu katika mechi. Kwa hivi naona soko la mpira wa miguu Afrika Mashariki inapanda kwa kasi, na timu za Afrika, wachezaji wa Afrika ni hodari sana na wanapata tuzo nyingi sana duniani kama Mo Salah. Unamjua Mo Salah?
Namjua.
Haya basi, mbingwa wetu tunamkubali. Nadhani watu wengi sana hata Tanzania wanamkubali, kila mmoja ananikuta anaambia Mo Salah, Mo Salah. Haya, tunapendana mambo kama hayo, tunapenda mambo kama hayo, na tunashukuru kwa sababu mimi ni mhadhiri wa lugha ya Kiswahili nyumbani. Mimi nafundisha lugha ya Kiswahili na nimekuja hapa ili kuendelea lugha ya Kiswahili. Sisi tunafundisha lugha ya Kiswahili na tuna fahari kubwa kama Kiswahili inafundishwa kwetu kama Misri, na tunajivunia kama kuna mahusiano makubwa baina ya Misri na Tanzania, na maendeleo yatapatikana hivi karibuni, na mahusiano baina ya nchi za Afrika Mashariki na Misri ni mahusiano makubwa, na tunabandisha mambo haya kupitia lugha, kama kufundisha lugha ya Kiswahili kule nyumbani na pia kufundisha lugha ya Kiarabu hapa. Nadhani itakuwa fursa nzuri sana kwenye mechi nini, kuna watangaze wanahabari wanaandika tofauti na kujua Kiarabu hapa itakuwa.